Whoever advised the president to impeach Rigathi Gachagua failed him terribly. Those hard tackles for today, yo.
Lakini nimeambiwa huyu Kasongo na watu yake, Murkomen, Sudi, Faruk, wale watu yake ya ndani wamejua anaenda nyumbani, wanasema ati ni injury time kama ile ya football. Sasa kazi ni kuiba ile kitu yote imebaki, hata kuuzia sisi mafuta substandard ya kuharibu magari yetu. Wewe Kasongo, endelea iba kila kitu, iba kila kitu, take everything you can. Chukua mashamba ya Masai, chukua kila kitu, hata mabibi ya watu ukitaka kuchukua, chukua. And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
You know nothing. I'll teach you politics next year.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Si ndio? Eh. Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Na hii mtu hana adabu. Jana ametukana Raila Odinga, ameambia Wakikuyu, ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa?
Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani.
Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala. Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani, anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha kwa sababu Raila ako Zayuni. Ako Zayuni, hayuko Zayuni? Nani amesafirisha yeye? Nani amesafirisha yeye?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hata kama umesafirisha Raila, mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila? Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish. You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up. Wakenya wamekujua.
Uninyunyuzie maji.
Guy, anyway.
Nimeona huyu mzee anaitwa Atwoli. Mzee amepotea kabisa.
What are you saying? What is he saying?
Ati ni siku ya wafanyikazi, kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term. Payslip has been raided. Wafanyikazi wanalia, wamekatwa pesa ya housing, wamekatwa pesa ya NSSF, wamekuwa taxed 47%. There is nobody to talk for them. Wewe ndio Secretary General ya COTU. On Labor Day, kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe two term. Na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi. Lakini uzuri ni kwamba historia ya Kenya, mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli Na Junet Mohamed anaangukanga. Kwa hivyo William Ruto ataanguka
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Na ataenda nyumbani. Kwamba Atwoli anaunga William Ruto mkono, kwa sababu Atwoli akikuunga yeye mkono lazima ufanye nini?
Manyekwa two term! Two term! Two term!
Sasa unapata mtu amekazana vile ana support tuta. Amekazana venye anakuambia yeye ana support tuta. Sasa mimi unaniambia una support tuta, mimi nikuni ama nifanye nini? Eh? Ama nijiue juu na support tuta?
We don't want to hear terms about one term. We don't want to hear term about two term. Our term is must go. And must go, must go, and is going, and has to go. In Jesus' name, he must go plus his dogs.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa, hii imeenda.